Baba yangu alikuwa na wanawake wanne na alikuwa na watoto 21. Wingi wa watoto ulifanya wazazi wangu hawakunifikisha mahali ambapo nilitaka.
Sababu moja ya George na mkewe wa miaka 15 kuamua kuchukua hatua na kujaribu mbinu ya upasuaji wa mrija kwa mwanamume baada ya kufanikiwa kupata mtoto mmoja.
Mke wangu aliweza kupitia upasuaji na maisha yake, naweza kusema aliponea tundu la sindano, kwa sababu njia yake ya uzazi haiwezi kupitisha mtoto.
Mbinu ambayo ni geni kwa wengi na inakinzana na tamaduni za Kiafrika na dini.
Ni kitu ambacho tuliwasiliana kwa muda tukakubaliana, ndiposa nikaenda kufanya.
Upasuaji wa mrija unaopitisha mbegu za kiume ni mbinu moja ya kupanga uzazi ambapo tundu mbili hutobolewa kwenye mfuko wenye mbegu za uzazi na mrija kukatwa au kuzibwa ili kutopitisha mbegu zenye uwezo wa kutungisha mimba, japo manii ya kawaida yanaweza kupita. Upasuaji unachukua chini ya dakika 10 hivi.
Sasa unaweza kujiuliza hizo mbegu zinaendeka wapi? Si kuna venye Mungu alitengeneza hiyo mbegu, kama imetoka na haijapata mtoto inakuwa reabsorbed kwa mwili.
Baadhi ya faida za kutumia mbinu hiyo ni kuwa inatoa hakikisho la asilimia ya kutoweza kutungisha mimba bila kuathiri nguvu za kiume za aliyefanyiwa upasuaji. Isitoshe, inamfaidi mke kwa kumwepusha na athari za dawa za kupanga uzazi na mbinu nyingine zinazoathiri homoni.
Nimesikia wengine wakisema kwamba vasectomy ni kama mtu anakeketwa, lakini si kweli hata kidogo. Sasa wanaume wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba hii kwenda vasectomy itawaharibia raha yao katika maisha ya familia. Si kweli.
I wanted to hold on to this youthful idea that I could still make babies, even though I didn't want any more children, but it was hard to give it up.
Japo baada ya upasuaji mwanamume husubiri wiki moja kabla ya kushiriki ngono na miezi 3 ili kuondoa kabisa mbegu zilizosalia kwenye mrija baada ya upasuaji. Baadhi ya watu hudai kuhisi mfuko wa mbegu hizo umejaa kando na uchungu wa mara kwa mara, japo kuna uwezekano wa mtu kurejelea hali ya kuweza kuzalisha, mara nyingi ni vigumu, ikizingatiwa kwamba uwezekano wa kurejelea hali ya kawaida baada ya miaka 10 ni asilimia 50 tu.
In other countries, like the doctors we have, they do reversals. But here in Kenya, the message, ile kitu tunaambia patients wetu ni kwamba ni kitu permanent. Unaifanya tu saa zile umepata watoto ya kutosha. Sasa unataka uchunge mama na uchunge watoto. Kwisha maneno.
Itikadi kwa mpango wa uzazi ni swala la jinsia ya kike pekee sasa imeanza kudidimia, wanaume wakianza kushabikia swala hili ili kuweza kupunguza ongezeko la idadi ya watu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.